Kuja kukukomboa katika utumwa fulani. Kwa hiyo unaweza ukashangaa unakutana na kitu kinakupushi utoe hela yako ambayo unaona kabisa ndio ya mwisho na huna tumaini. Kumbe Mungu pale ndio kwenye break point yako ya wewe kutoka, ndio mlango wako wa kutoka. Mungu akakuletea dili sasa kubwa, ukashangaa unatajwa jina lako katika watu ambao mwingine anasema tu nilipata habari zako mwaka 2016, lile jambo lako limetiki, njoo sehemu fulani, saini hapa, saini hapa, saini hapa, saini hapa. Shangaa umepata mahela mengi, umelipa madeni yote. Bwana apewe sifa. Na hapa hizi shuhuda ili muimarike kiimani. Ili mfanyaje? Muimarike kiimani. Kwa sababu kuna wakati mnaweza mkapitia situation zenye kukatisha tamaa kabisa. Najua mmechoka, lakini ngoja niwape ushuhuda wa mwisho. Kuna siku pia nikiwa nimekata tamaa kabisa, nimekata tamaa na almost nimepoteza kila kitu katika maisha. Sijui, sina mbele, zida nyuma. Nikawa kila kitu nimemwachia Mungu, yeye ataamua yeye, kwa sababu Mungu ni mwamuzi wa haki. Na ikumbuka hiyo siku nilienda ofisini, nilikutana na mtu ambaye sijawahi kumuona mpaka leo. Mpaka leo hii sijawahi kumuona yule mtu. Wala namba yake ya simu yule mtu aliyokuja ofisini sina. Nikamkuta mtu amekaa ofisini kwangu kwenye kiti cha kusubiria wageni, ameinama hivi na bahasha zake, anasubiri ofisi ifunguliwe. Kumbe mimi sijawahi kufungua ofisi miezi mitatu. Nikaingia ofisini nikamkaribisha, nikamwambia, anasema nimepiga sana hii simu mpaka nimekusudia nije mwenyewe. Sasa bwana sikiliza, kuna 1 2 3, fanya hivi, fanya saini hapa, saini hapa, saini hapa, saini hapa, hii kazi ifanye. Hapo nimeshuka kwenye bajaji. Mimi jamani, ndio maana mimi kiukweli hata kama nitapitia wakati mgumu kwenye maisha yangu, nimeshawahi kutestify ukuu wa Mungu maishani mwangu. Siwezi nikakata tamaa, kwa sababu najua nikikata tamaa yupo Mungu ambaye anakuja pale ambapo ndio point yako ya mwisho. Hiyo siku nikasaini makaratasi huku saa 7 mchana, nikashangaa hela imeingia kwenye account. Kutoka kupoteza almost everything na kurudi kabisa, nilikuwa na magari, napanda bajaji, nashuka, nimekaa pale kwenye bajaji kwa mbele pale wanakaaga hivi, mmeshika kichuma, kile kichuma. Umeona, mnacheka. Ni kweli. Sasa hayo ndio mambo ambayo Mungu huwa anafanya kwa njia zake za ajabu, endapo tu ukiwa unamtumaini nani? Yesu. Kwa hata ninyi wanangu na familia yangu, tunapopitia situation ngumu kwenye familia, mambo magumu, mambo hayaendi, vipingamizi vingi, changamoto nyingi, saa nyingine tu mambo yanavurugika tu, yani hata kama bila sababu yoyote, lakini lazima uweke tumaini kwa Mungu kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Mambo tu, yani Mungu ni baba yako, atakuja kukutetea. Kwa mfano wewe uko shuleni au wapi, si unasema kwamba baba, nikimwambia baba ili jambo anaweza, si ndio? Sasa ndivyo ambavyo hata sisi tunapaswa kujua kwamba nikimwambia Mungu jambo hili anaweza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa kumalizia ni kwamba yatupasa sisi kuwatendea watu sawasawa na vile ambavyo inatakiwa kuwatendea. Usimtendee mtu kwa sababu ya status yake au kwa sababu huyu ni rafiki yangu kwao ana hela, wewe unamtreat different. Afu huyu mtoto huyu ambao kwao wambugila mbugira wamechoka, wewe unamtreat, una mistreat yule mtu.
Mnatakiwa kuwa wanyenyekevu, mnatakiwa kuwatreat watu wote sawa, kwa sababu huwezi kujua Mungu amekupangia jambo gani. Bwana apewe sifa. Mara baada ya kusema hayo, kama kuna yeyote ambaye ana kitu cha kuongeza, basi naomba nimkaribishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daniela, nikupe uanze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo mimi nilichojifunza ni kwamba tusikate tamaa, hata kama vitu vimeenda sawa, tusikate tamaa. Kwa mfano pale yule mama mjane ambaye ametoa kila kitu alichokuwa nacho, ambacho alikuwa anakitegemea kwa ajili ya yeye na mwanaye wale wafe. Kwa hiyo hapo ina maana wamekata tamaa, na hatutakiwi kukata tamaa kwa sababu Mungu yupo nasi muda wote.
Amen.
Tumejifunza tusifanye mambo ambayo hayampendezi Mungu. Tunatakiwa tutubu dhambi zetu zote ili hii familia yote iende mbinguni.
Amen.
Mi nimejifunza kuwa tunatakiwa tusikate tamaa, maana kuna vitu vingine ni Mungu tu anatujaribu.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Mimi cha kwanza tumejifunza hiyo kwamba wakati mwingine kutenda kwetu, kuenenda kwetu ndo kunakompa Mungu utukufu. Kwa mfano anaposema kwamba labda nilikuja, alipokuwa anawaambia hao watu kwamba nilikuja mkanivisha, ina maana ni watu ambao tunaishi nao, ambao na wenyewe wanategemea yani kuna mtu anamuomba Mungu, Mungu akutane na hitaji la moyo wake au ikutane na hitaji lake. Na wakati huo Mungu anajua kabisa kwamba hilo hitaji fulani ndo atalitoa, wewe ndo utakayelitoa. Kwa anamwagiza yule mtu kuja kwako. Kwa hiyo pale unapofanya, unapotenda, yule mtu naye atakuwa na sababu ya kumtukuza Mungu kwa ajili yako. Kama ambavyo huwa tunasema kwenye kauli mbiu yetu Bonde la Baraka kwamba tumebarikiwa ili tuwe baraka kwa wengine. Tujitahidi hivyo kwamba Mungu atusaidie tuwe baraka kwa wengine pale tunapoweza kufanyika baraka. Yaani sehemu yote ulipo basi tuwe baraka kwa wengine. Kweli kuna wakati mwingine mtu anaweza akakujia, hauwezi kumsaidia, lakini angalau ukamtia moyo, ukamfariji. Kwa hiyo tusimame kwenye nafasi zetu, tutende ule wema, kwa sababu ndo tunamfanya huyu Mungu tunayemwabudu apate utukufu, yani atukuzwe kwa kupitia hilo. Kwa hiyo sio tu tufanye kwa sababu tunataka kwenda mbinguni, lakini tufanye kwa sababu tunahitaji, yani tumekubali kumtumikia huyu Mungu na tunatamani huyu Mungu watu wengine wamtukuze huyu Mungu kupitia sisi.
Amen. Bwana asifiwe. Mama amesisitiza kitu cha muhimu kwamba kuna kipindi Mungu unapomwomba Mungu, labda Mungu niletee fedha, Mungu nisaidie. Sio kwamba Mungu anafungua madirisha ya mbinguni ndio yanadondosha hela, kwa sababu Mungu huwa anatumia watu. Kwa hiyo Mungu atawagusa watu wengine waje kwako, ama atatengeneza uhitaji ambao wewe ndio utatoa solution ya uhitaji wao, na hivyo ukishatoa solution ya uhitaji wao, obviously utapata pesa kutoka kwa hao watu, kwa sababu hakuna sehemu ambapo Mungu anafungua kidirisha hivi chwa hela zinaenda kwako, hapana. Au Mungu anaweza akafungua mlango wa kazi. Kitu ambacho tu tunatamani watoto wetu mjifunze katika haya maisha, msienende kama watu wa dunia wanavyoenenda, kwa sababu watu wa dunia wana kanuni zao. Wewe base katika kanuni za kimungu.